Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.
Yes, mambo huyu mtazamaji wa BinaTV popote pale ambapo unatufuatilia. Mimi ni Jackson Jambele Bizmani na kwa imekaa safi kabisa. Jukumu letu ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunakuletea zile update kuhusiana na yale matukio ambayo yanafanya poa kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia tunakusogezea zile exclusive interview kutoka kwa watu mbalimbali. Na leo bwana, tumekutana na bidada Paso na jambo lake, tukaona sio kesi, ngoja tumsogeze kupitia BinaTV ili uweze kufahamu ni kitu gani ambacho ametuletea mpaka tukaamua kumsogelea. Bana, mambo vipi?
Poa.
Safi kabisa.
Niko poa kabisa.
Bana, kwa watu ambao wanakusikiliza lakini pia wanakutazama sasa hivi kupitia BinaTV, wangependa kufahamu kwanza majina yako, then ndo tuje tuzungumzie kitu ambacho kimetuleta hapa. Tuanze kwanza na majina.
Naitwa Ashura Mautamu.
Ashura Mautamu.
Ndiyo.
Bana Ashura, mbona kama una vibe nini sababu? Mbona kama umepoa sana?
Niko sawa.
Uko sawa?
Ndiyo.
Okay, sawa. Bana Ashura Mautamu, moja ya kitu ambacho kimetuleta hapa tuje kupiga story na wewe ni kuhusiana na clip yako ambayo inavuma sana kupitia mitandao ya kijamii, inasambaa kwa kasi sana, ikionyesha kama unahitaji kuwa katika mahusiano na mwigizaji katika upande wa comedian, namzungumzia Kicheche, moja kati ya mwigizaji ambaye ana jina sana. Sasa tulivyoona ile clip tukaona sio kesi, kwa sababu Ashura tunamudu, tutamsogelea afu atuelekeze. Kwanza wakati unairekodi ile clip ilikuwaje?
Nimeirekodi kwa sababu nampenda Kicheche.
Umeirekodi kwa sababu unampenda Kicheche.
Ndiyo.
Kicheche huyu wa comedian.
Ndo huyo huyo wa comedian.
Lakini kuna watu ambao wanaenda mbali zaidi na kudai kwamba mbona kama kuna maigizo ambayo unafanya hivi kwamba haukuwa reality. Kuna ambao wanaenda mbali zaidi, labda ulitumia pombe kama Harmonize ambavyo anatusanua kwamba akitumia pombe kuna mambo anaweka bayana. Vipi, ni serious unamhitaji katika upande wa mahusiano ama ulikopo vibe ama kuna moment fulani hivi za maigizo ambazo tulikuwa tunazifanya?
Hapana, na watu wanavyosema kwamba eti labda nilikuwa kuna kitu nilichokitumia, sio kweli, kwa sababu hata pombe watu wakitumia waga wanazungumza ukweli.
Pombe ukitumia unazungumza ukweli.
Ndiyo.
Kwa 90% hata kama ulikopomelewa ujue kabisa ni ukweli ambao umeuweka.
Ndiyo.
Lakini Kicheche ana mtu wake, sijui unamfahamu mtu wake.
Haijalishi, kivyovyote niko tayari.
Kivyovyote uko tayari kuwa katika mahusiano na Kicheche?
Ndiyo.
Hata ukiwa mke wa 10, wa pili, wa tatu, wa 4, fresh
Kwa sababu nampenda, kwa hiyo nipo tayari.
kwa sababu unampenda.
Ndiyo.
Lakini kuna watu waangalie kwenye kamera kule, kuna watu ambao wanasema mtu cheki basi tukuone. Kicheche.
Ndiyo, huyo huyo.
Okay, sawa. Sasa kwa Abzi Sam anatufuatilia, anatazama. Jamaa akisema fresh, ni kitu gani ambacho utakifanya for the first time umekutana na Kicheche huyu hapa kwa mara ya kwanza uso kwa uso? Ni reaction gani ambayo utaionyesha?
Yaani Kicheche nikimwona akijitokeza mbele yangu, cha kwanza nitamkimbilia kwenda kumhagi kwa furaha nilionayo.
Alafu unampiga na lile busu kama la Diamond na Fantana.
Kawaida.
Unampiga lile, lazima alipate lile.
Ndiyo.
Alafu after hapo unamuelezea.
Namuelezea hisia zangu kwa sababu ni mtu ambao nimemsubiri kwa muda mrefu. Kuna siku tulikutana naye lakini akanipotezea, nilimueleza hisia zangu lakini hakuweza kuzitekeleza.
Okay, kumbe kuna siku ulishakutana na Kicheche. Share experience ilikuwaje? Kwamba hakuwa tayari ama ni kitu gani ambacho kilitokea wakati unakutana naye?
Nilikutana naye nilimueleza lakini hakuchukulia userious, alinipotezea. Lakini sikuweza kukata tamaa, niliendelea kumfuatilia na kumpenda mpaka sasa. Ndio maana nikaamua kujitokeza.
Kwa kuchukulia serious, si ndio?
Hakuchukulia serious.
Au ulimfuata katika ile moment ya utani ama ulienda kweli wa mbuzi bwana Kicheche mimi nakuelewa hapa? Ama ulileta utani naye ndio maana akachukulia comedy?
Sikuchukulia utani.
Yaani nilivyokuwa namfuata nilikuwa nipo serious na nilikuwa namuelezea kitu ambacho kinachonisumbua ndani ya moyo wangu. Lakini naona yeye kwa wakati huo hakutaka kunisikiliza na mimi bado sijakata tamaa, naendelea.
Sasa haujawahi kukaa na kufikiria basi ngoja uingie katika upande wa kina Sangoma huko ili uweze kumchanganya akili. Vipi huko haujawahi kufikiria kumroga?
Yaani mimi kitu ambacho sina imani nacho ni hicho, kwa sababu na
Uone kama mbona uone kama unamkosa sasa kirahisi.
mapenzi ni hisia, alafu hizo masuala ya hayo masanja ngoma sijui nini nini, kuna muda wake yataisha, alafu mwisho wa siku mahusiano yataishia pabaya. Kwa hiyo ni bora mtu akurizie ili mpendane kwa dhati.
Okay, sawa. Sasa kwa mfano Kicheche amekubali, sawa, fresh. Wewe unataka kuwa na mimi, lakini yeye anataka tu apite tu aende hivi. Vipi utakubaliana na moment kama hiyo?
Sitamani kumpoteza Kicheche.
Lakini vipi akikubalia sasa apite for one time, labda mkapata hata watoto, vipi? Unaweza kulea peke yako?
Nipo tayari.
Uko tayari kuzaa naye hata kama asipolea fresh?
Nipo tayari kwa sababu yani nikizaa naye kwanza hapo ndo kiunganishi.
Unganishi
Kiunganishi kwa sababu hata akinipotezea tayari nishakuwa na watoto naye hivyo.
Ashura Mautamu.
Ndio.
Sasa Kicheche anakukataa vipi kwanza ukimtazama? Em geuka akuone vizuri. Sasa hapo Kicheche anakataa vipi kwa mfano?
Mimi mwenyewe nitashangaa.
Mwenyewe utashangaa. Mtoto mzuri, alafu anatoka na watoto ambao hataeleweki. Hebu nikupe nafasi kwa dakika kama 5, hebu msifie.
Mimi Kicheche nampenda. So kwamba eti nataka kuwaelewesha watu. So kwamba nampenda kwa sababu labda yeye ni maarufu, kila mtu anamjua, labda kwa ajili ya sanaa zake anazofanya vizuri, hapana. Upendo uchagui, upendo unaangukia pale mahali unapopenda. Na mimi waga siku zote nasikiliza hisia. Hisia ndo kila kitu. Mimi Kicheche mimi nampenda na namwahidi endapo atakapoiona hii clip nahitaji anifikirie, kwa sababu yani nateseka usiku na mchana, namwaza jinsi gani naweza nikampata Kicheche, na namwahidi atakaponikubalia ili ombi langu nitakuwa mwanamke wa tofauti sana kwake.
Kwa mwanamke wa tofauti sana.
Ndio.
Kuna mavitu utamuongezea, mafundi kitandani.
Hiyo itakuwa siri yangu mimi na yeye
Lakini lazima ayapate.
kabisa.
Mafundi ya Kigogo ama wapi Kingoni?
Mapenzi hayana kabila, wala ufundi hauna kabila.
Wala ufundi una kabila.
Ndio.
Kicheche. Kwa nini Kicheche wakati kuna wow, kibao hapo ama Kicheche kuna vitu fulani hivi ambavyo una vitu gani ambavyo umevitazama kwa Kicheche?
Ndio hisia zangu zimeangukia kwake.
Hisia.
Ndio.
Kwa nini haja Mandonga,
Hapana.
Konde Boy zimenasa kwa Kicheche?
Hapana. Ndio.
Mtoto mzuri.
Ndo mimi.
Aisha, Ashura,
Ashura Mautamu.
Ashura Mautamu.
Yes.
Okay, sawa, lakini kwa watu ambao watajenga hoja kupitia mitandao ya kijamii, kwa sababu kuna watu ambao watakuja kutengeneza hoja kwamba inawezekana kweli anampenda ama kuna vitu anapenda labda kwa sababu Kicheche yupo katika sehemu fulani hivi, sasa hivi tunamuona kama mbanga za pesa zinapita hivi. Kicheche alienda Kongo, alijaza almost watu kibao. Labda unampendea kwa moment zile, ni serious unampenda kimahusiano ama kwa sababu uko katika sehemu fulani hivi ya high quality hapa tunazungumzia
Mapenzi sio pesa. Yaani mimi Kicheche si, yani sio kwamba eti nimempenda kwa sababu labda yuko sehemu fulani kwamba narudi labda na mkwanja, mimi hapana. Sijafikiria hivyo. Mimi nachoeleza ni hisia zangu na yani naeleza hisia zangu Kicheche aelewe kwamba kuna mtu anaumia kwa ajili yake. Na upo, yani upo alipo kuna mtu anateseka kwa ajili yake.
huko alipo kwamba kuna mtu anateseka kwa ajili yake. Bana, tumalize sasa kwa watu ambao wanakufuatilia kupitia BinaTv for this time, wangependa kufahamu kama Kicheche mwenyewe akitaka kukupata sana kupata vipi?
Kwa kunipata kwenye akaunti yangu ya TikTok najiita Ashura 559.
Yes. 559. And vipi kuhusiana na Instagram kule?
Instagram Ashura Rajabu.
Ashura Rajabu. Sio Mautamu, ni Rajabu.
Nimeweka jina la.
Na ukiwa unaifuatilia ile akaunti ya Kicheche, kuna kitu gani ambacho unakipenda sana ukikiona anakiposti?
Napenda kazi yake anavyofanya, anavyochekesha.
Unapenda handsome boy Kicheche.
Ila sipendi
Unaizumu sana sura yake.
nikiona mwanamke yupo karibu naye huwa naumia sana.
Kwa kimposti akiwa na baby mama yake vipi, unaumia sana?
Naumia sana, yani nakuwa sina hata ile nguvu ya kurudia kuangalia.
Emlia kidogo basi. Wajue kweli Eh bana, sasa akiona hii hapa lazima atakutafuta.
Nitashukuru.
Kweli.
Kabisa.
Okay, sasa tumalize kwa yeyote ambaye anakutufuatilia kupitia BinaTv, lakini pia ambaye anaamini kama kweli Kicheche ama kuna chochote ambacho unakitengeneza, tumalize hapa.
Mimi sitengenezi chochote. Ukweli ni kwamba naeleza hisia zangu. Mimi Kicheche nampenda kutoka moyoni, na popote atakapoiona hii clip naomba nifikirie, na kama kuna uwezekano wa kunitafuta nitafute.
Yes bana, hiyo hapo ni kubwa ambayo tumekuletea leo kupitia BinaTV. Mimi ni Jackson Jambele Bizman, na imekaa safi kabisa. Jukumu letu ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunakuletea zile exclusive interview, lakini zile infotainment kuhusiana na yale matukio ambayo yanafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Jackson Jambele Bizman, na imekaa safi kabisa. Yo kupitia Instagram ni bizman_, unanipata hivyo, inakuwa imekaa kizazi kabisa. Lakini kitu cha muhimu usiache kusubscribe kupitia YouTube channel nazungumzia BinaTV, ili upate yale maujanja, lakini pia yale ma exclusive yote ya kijanja tunakusogezea. Na leo tulikuwa na Ashura Mautamu ame step in hapa na amezungumza mambo mengi sana. So kuna vingi ambavyo amezungumza, kitu gani ambacho mtu gani ambaye anamuappreciate. So amezungumza hapa kupitia BinaTV. Until next time, niseme tu hatuna la ziada.
Bana, habari za muda huu Mtanzania. Mimi naitwa Said Said Rolex comedian, handsome comedian, comedian pekee ambaye ni smart wa muda wote. Mara nyingi nikiwa YouTube mimi channel yangu pendwa ni moja tu, ni BinaTV. Kwa ingia BinaTV, hakikisha umesubscribe, bonyeza notification, usiache kucomment, utakuwa wa kwanza kupata video zetu kali kabisa. Hii ni BinaTV na mimi ni Said Said.